Mimi naitwa Mahmudu Abdalla Hamidi, mwenyekiti wa Wekundu wa Kwakopa. Kwanza, kwa masikitiko makubwa sana, baadhi ya watu katika vyombo vya habari na washangaa sana na wasiwasi kwamba sio wana Simba. Mwana Simba kabisa ambaye ana kadi yake na anajua katiba ya Simba inasema nini, hawezi kufika mahali akaropoka akawasaliti viongozi. Kwanza nidhamu kwa mwanachama, na uelewe kwamba umewakabidhi dhamana ile viongozi, na viongozi wanafanya kazi kwa niaba yetu sisi wanachama. Klabu yetu iko katika hali nzuri, wachezaji wanapata mafao yao, klabu inakwenda katika na wanashiriki mashindano yote. Sasa swala la kutolewa kufungwa goli 5 na Yanga lisituyumbishe. Binadamu unaambiwa unapovuka nguo uchutame. Na hata hivyo sisi wenyewe katika kujitafakari unaona iko namna. Kwa nini wachezaji wacheze chini ya viwango? Ndio hilo la kujiuliza. Na kwa nini kocha apange listi ambayo inaweza ikafika mahali umeshafika mahali unawatilia mashaka? Kwa kweli vitu vingine ambavyo vilikuwa vimesababisha matokeo yale bado tunaendelea na uchunguzi. Nasema wanachama tutulie, tuwe na subira. Mwenyezi Mungu anasema kila inna Allah ina ma'asabirina, kila mwenye kusubiri yuko pamoja na Mwenyezi Mungu. Simba inasema nguvu moja na iendelee, na sisi wote tufanye mshikamano katika dhiki, katika hii na shida, katika hizi, basi pale ndio wakati wa kuonesha mshikamano na kuwapa moyo viongozi wetu. Bwana Try Again, ongoza jahazi. Murtaza Mangungu, ongoza jahazi, tuna imani utalifikisha pwani. Nasema wanachama tuwe pamoja, tuwaunge mkono viongozi wetu, tusikize maneno ya propaganda. Penye ufa basi watu wengine wanataka kuongeza ufa ule, ukuta uanguke. Nasema mimi, nasema kwa niaba ya wanachama wa tawi la Wekundu wa Kwakopa, msimamo wetu uko hivyo na tuko nyuma ya viongozi wetu Murtaza Mangungu na Salum Try Again.
Hapo kwenye uongozi ndio imekuwa pressure kubwa sana. Tulishuhudia uchaguzi, watu zaidi ya 2000 ama 3000 walihudhuria kwenye uchaguzi na Murtaza Mangungu alishinda kwa kura 1000 na kitu. Leo hii walompigia kura ndio wanasema hawamtaki Murtaza Ali Mangungu ajiuzuru, lakini pia wengine wanasema Salim Abdallah Try Again hajiuzuru. Hili nyinyi kama wazee mnalizungumziaje?
Nasema hizo ni vurugu ambazo hazina msingi. Sisi tumekaa tumewapa ridhaa sisi wenyewe. Nasema katika uongozi misukosuko na eka eka, lililosababisha hili ni hilo, lile kundi jingine ambalo halikukubali kushindwa ndio linalotoa sumu hiyo. Sababu ya kufungwa sio sababu ya kusema kwamba viongozi wajiuzuru. Sijui umenielewa hapo? Swala la kufungwa ulitegemea timu kama timu isifungwe. Si timu yoyote ina matokeo matatu: kushinda, kufungwa na draw. Ulitegemea Salum afanyeje? Katika mambo matatu hayo ulimkabidhi kwamba timu isifungwe? Tuliwakabidhi try again timu isifungwe. Swala la kufungwa ni swala la kawaida katika mpira, labda vinginevyo, labda hii ngoma ya kienyeji. Hii sio ngoma ya kienyeji, huu ni mpira. Una taratibu zake, una sharti zake, na miko yake. Nasema hilo lisababishe sisi na hao wengine, nasema hao ni mamluki wamepandikizwa na sumu hiyo ipo. Na kama vile walivyozungumza baadhi ya viongozi wengine wa kitaifa, wanasema kwamba TAKUKURU ifanye kazi. Nasema serikali ifanye kazi hii, iondoe ukoko ukoko huu katika mipira. Wako watu mpaka sasa hivi wanatia sumu, na ikifanyika kwa kweli itabainika mchawi nani. Wako wachawi wa umu na tunadhuriana hata kwenye mambo ya kifamilia. Utakuta katika familia inafarakanika, kumbe mule mule ndani yumo mchawi. Sijui tumeelewana. Naomba sana, naomba sana wanachama, kipindi hiki ndio kipindi cha kushikamana na mchawi ataonekana tu. Simba nguvu moja.
Sawa. Mwenyekiti, kwenye mchezo dhidi ya Namungo tuliona mashabiki wa Simba walitaharuki sana, na baadhi ya watu ambao wanasimamia kwenye milango walizungumza na kusema kwamba kuna mashabiki ambao walikuwa wanakuja na mabango, wengine wanakuja na silaha kushinikiza Murtaza Mangungu ajiuzuru kwenye nafasi yake. Kikatiba ya Simba ni sawa kiongozi kujiuzuru kwa presha ya mashabiki, lakini pia wanachokifanya kwenye katiba ya Simba kinawaruhusu?
Nasema pressure ile tulikuwa tunaitoa wao mashabiki katika kuwazoa, mpaka imefika mahali wachezaji wameshindwa kucheza.
Ni baadhi ya watu wachache tu wamepewa shilingi 5,000 5,000, 10,000 10,000, shika bango ile andika lililoandikwa Mangungu aondoke, Mangungu aondoke, Mangungu. Ni dhiki na shida iliyokuwa nayo hii. Mimi mwenye akili zangu timamu na nina kadi yangu ya Simba na ninajua thamani yake kadi yake nini na ukubwa wa Simba katika Afrika na katika dunia hii. Nasema siwezi kashika bango nikafanya vile. Ule ni wendazimu na ukichaa. Na natumai kama utawapima wale unaweza kukuta na mapungufu. Na sio shabiki wala sio mpenzi wa Simba, huwezi ukafanya jambo kama lile.
Wito wako sasa wewe kama mwenyekiti wa wekundu wa Kwakopa hapa, break kupisha national team, wito wako kwa mashabiki kipindi hiki ambacho ligi imesimama, Simba bado mpo kwenye kuvutana, wito wako ni nini?
Nasema sisi tujipange kama nilivyosema, tuwape moyo viongozi wetu, tuwape nguvu, tuangalie wapi penye mapungufu, panapohitajika kusajili tusajili wachezaji wa kuongeza nguvu. Wachezaji wengine wamechoka kwa kweli, wamecheza mechi nyingi sana, na vijana wetu ambao chipukizi wapo tuliwasajili wapewe nafasi hizi kucheza. Kwa kweli nina imani sana na Matola na pamoja na huyu ambaye ameshikilia sasa hivi wakati tunasubiri kupata kocha mwingine wa kudumu. Naomba wanachama tuwe na imani, tutafika mbali. Simba ni kubwa, Simba ni taasisi kubwa, Simba sio timu ya kiuni.
Bwana,